Slums, na tuko na wananchi zaidi ya milioni 7 Kenya wanaoishi katika slums kama hizi, na ndio nilisema lazima tuwe na mpango ya serikali, na ndio nikaanzisha hazina ya housing. Watu wengi walikuwa wanapiga kelele, lakini mimi nataka niwaambie hivi, kupitia hiyo mpango ya affordable housing, hiyo hazina ambayo tumeanzisha sasa hapa Kiamaiko, hawa watu wametoka hapa. Wiki hii tunatangaza kandarasi ya kujenga nyumba 5,000 ambayo itafaidi watu ambao wametoka hapa, wao wataenda kuishi kule. Nyinyi mnanielewa? Kule Kibera tunaweka nyumba 5,000. Hapa Kasarani Mwiki tunaongeza nyumba 10,000. Wiki hii peke yake tunatangaza ujenzi wa nyumba 20,000 ambayo itasaidia watu wa Nairobi ambao wanaishi katika vitongoji duni kama hii, ili tuhakikisha kwamba every citizen anaishi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, ndio tuwache wananchi wetu wasiishi katika makao kama haya ambayo yanabebwa kila wakati na mafuriko. Tumeelewana jameni? Mimi nawauliza, nikiwapangia tuwajengee nyumba, si kila mtu atahama sehemu hii tuhamie kwa manyumba mzuri iko sawa sawa? Mnakubaliana na mimi? Tumekubaliana? Hebu nione wala wanasema tumekubaliana tutatembea namna hiyo. Mimi namwambia huyu bwana Charles Hinga. Huyu Charles Hinga ndio permanent secretary wangu wa mambo ya manyumba. Sasa wewe bwana Hinga, kabla ya Ijumaa hii unatangaza nyumba, ujenzi wa nyumba hapa Nairobi, tukianza na Kiamaiko hapa, nyumba 20,000 ambayo tutasaidia hawa mafamilia wametoka humu wawe wa kwanza katika program ya social housing. Hawa pia wapate mahali ya kuishi kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Sijui kama tumekubaliana jameni. Tumeelewana? Alafu vile vile hapa nimewaambia mambo ya chakula itakuwa ya kutosha. Pale nyuma wananchi wakihamishwa vile wanahamishwa hapa, walikuwa wanapelekwa mahali ambapo hawajui, na niliwatangazia hakuna mwananchi tena atahamishwa kiholela. Tutakuwa na mpango. Mwananchi kama anaondoka hapa, tunajua anaenda kukula nini, tunajua anaenda wapi, na tutapanga vile ataishi, kwa sababu hatutaki tena kisirani ya zamani ambaye mwananchi anafurushwa kama mnyama, anaenda watoto wake wanaishi mahali ambapo hakuna chakula, hakuna usafi na hata hakuna blanketi. Mimi nataka niwaambie, tumenunua blanketi ya kutosha, tumenunua mattress ya kutosha, tumenunua chakula ya kutosha, na vile vile tutawapatia pesa ya mahali ya kuishi, kwa sababu nyinyi ni Wakenya na hatutaki mwananchi ama mtoto wa Kenya aumie bila ya mpango yeyote. Tumekubaliana watu wa Kiamaiko? Tumekubaliana? Ndio mimi nilisema nitakuja hapa mwenyewe nitangaze, kwa sababu sitaki watu hapa katikati watuletee mchezo. Mimi natangaza ya kwamba number 1, tuko na chakula ya kutosha. Number 2, tuko na mablanketi, tuko na mattress. Hakuna mwananchi atalala mahali baridi ama alale njaa vile ilikuwa inafanyika zamani. Sasa tuko na serikali mpya ambayo inajali maisha na mali ya kila mwananchi. And that is what we are going to do. Tumeelewana watu wa Kiamaiko? Tuko pamoja? Na mimi nawashukuru jameni. Nimeambiwa ya kwamba wakati maji ilifuruka hapa sana, nyinyi wenyewe mliamua mkahamisha mali yenu kwa sababu mnataka usalama. Na mimi nataka niwaambie vile Waziri Profesa Kindiki yuko hapa, alitangaza ya kwamba tutasaidiana na wananchi to evacuate and to make sure that we relocate all citizens in riparian reserves for their safety so that we can protect them in a different place where we have relocated them. There will be enough food for them. There will be blankets, there will be mattresses, and we are going to look after their children. And already the government has committed 1 billion shillings to make sure that all schools are reconstructed so that when schools open, all our children will go to class. And we have also announced here that the 40,000 families That have been relocated, the 40,000 households. Each household, we are going to provide for them 10,000 shillings for alternative settlement until the government comes up with a comprehensive plan on how their lives are going to continue into the future. And before Friday, we are going to advertise for the construction of 20,000 housing units between Kibera, here Kiamaiko, all the way to Mwiki, so that we can begin the process of making these slum dwellers home owners in the Republic of Kenya. Kwa sababu hata nyinyi mnatosha kuishi mahali pazuri. Na mimi nataka mnisikize vizuri. Nimesema hiyo nyumba tunajenga, hiyo ninatangaza hapa nyumba 20,000. Hiyo nyumba wewe mwananchi utakuwa unalipa shilingi 3,000, unakaa kwa nyumba ya ghorofa kama ile, iko na maji, iko na choo, iko na stima na iko maneno mzuri. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na nimesema hivi kwa sababu mimi ndio commander in chief. Nimesema hapa Eastleigh, hapa ilikuwa zamani uweze kujenga nyumba ipite ghorofa ya 12. Lakini nimetangaza ya kwamba hapa tunaweza kujenga sasa mpaka ghorofa ya 25 ama 30, ndio wananchi wengi tuweze kupata mahali ya kuaccommodate so that we can live in a harmonious neighborhood, na sisi wote tuendelee mbele. Kiamaiko tumeelewana? Kanairo tumeelewana? Tuendelee ama siendelee? Tuendelee ama siendelee? Tuendelee, sio? Mimi nauliza nyinyi, munasema tujenge manyumba ama tusijenge? Tujenge tusijenge? Tujenge, sio? Sikizeni. Hapa Mukuru, mimi nilianzia nyumba ya Mukuru kama mwaka moja imepita. Mimi nataka niwatangazie watu wa hapa Nairobi, hiyo manyumba ya Mukuru miezi miwili kutoka sasa nitaanza kupatiana funguo watu waishi pale. Tuko na nyumba 15,000 pale Mukuru, iko tayari. From the next 2 months we will begin the allocation. Na hiyo nyumba ni ile ya shilingi 3,000. Watu wa Mukuru wameishi kwa slum siku nyingi, lakini serikali hii ambayo mimi naongoza nimesema ya kwamba mwananchi wa chini pia ataishi Kenya hii kama mwananchi yule mwingine yeyote. Ala, ama mnasemaje watu wa Kiamaiko? Si namna hiyo? Si tulisema bottom up? Tunaanza na hao watu ya slums pia waishi mahali pazuri bwana. That is the plan we have. So mimi nimeshukuru sana kufika hapa kwenu. Hii kiwanja sasa, hii mahali yote hii ambayo wananchi wamehamia hapa sasa tutatengeneza vizuri. Tutengeneze hapa vizuri ndio kuwe na mpango mzuri ya hii mto. Nairobi Rivers Commission ikifanya kazi na hawa viongozi wengine wote, National Youth Service na wanajeshi wetu. Sasa tutapanga vizuri vile hii mto itakuwa ni mahali ambapo mtaweza kutumia kwa njia ya sawasawa, sio mahali ya kutuletea maafa, sio mahali ya takataka, sio mahali ya mambo ambayo sio mazuri. We are going to channel this river properly and make it a place of recreation and a place of making sure that citizens can enjoy their livelihoods in the city of Nairobi. Tumeelewana? Ama mnasemaje watu wa Kiamaiko? Tuko pamoja? Eh? Nasikia kuna majamaa hapa wanasema, nasikizeni. Nimefurahi mumenikumbusha tupande miti, si namna hiyo? Hii matatizo kubwa haya ya mazingira imeletwa na mambo inaitwa climate change, mambo ya watu kuharibu misitu, mambo ya watu kuharibu mazingira ndio imetuletea janga hii. Tuko na mafuriko, na mnajua mwaka mmoja uliopita tulikuwa na kiangazi mpaka tukapoteza mifugo nyingi. Sasa tena mwaka mmoja baadaye tuko na mafuriko. Kama kuna mtu alikuwa na taswishi mambo ya climate change, sasa tumeona it is for real, ya kwamba climate change is real and it is destroying our livelihoods, it is destroying our environment. And that is why sisi wote tumekubaliana ya kwamba tukienda mbele, kila mmoja wetu lazima tupande miti.
Na ndio tumeweka mpango mkubwa ya kupanda miti bilioni 15 katika taifa letu la Kenya, na nyinyi watu wa Nairobi muwe na mstari wa mbele wa kupanda miti. Watu wa Nairobi, jameni, mtatusaidia kupanda miti ndio tuzuie hii maneno, ndio tuwe na mazingira mazuri, ndio tuzuie mafuriko.